Naiomba Tume ya Uchaguzi kupitia msimamizi wa uchaguzi jimbo la Monduli, tumefanya naye kazi tangu tumeanza kampeni mpaka leo. Nataka nimkumbushe na Watanzania wakumbuke hili na dunia nzima ikumbuke hili. Hatujapewa nakala zozote za viapo zaidi ya sisi kama chama kupeleka barua za utambulisho wa mawakala wetu pamoja na passport size ama kitambulisho kama ambavyo kanuni za uchaguzi zinaeleza. Na makubaliano yetu sisi na tume mpaka anapokuja kuzungumza na vyombo vya habari ni kwamba kesho saa 12 Tume ya Uchaguzi kupitia wasimamizi wasaidizi kwenye vituo vya kupigia kura watakuwa na nakala zetu za kuwatambulisha mawakala wetu na watabandika mlangoni. Na kwa sababu taarifa za mawakala wetu zote wanazo, maana yake watamuona, watamuuliza maswali, jina lake na picha yake iko pale, watamruhusu kufanya kazi. Tunawakumbusha, ole wake tume ifanye aina yoyote ile ya usanii, aina yoyote ile nje ya hiki ambacho tumekubaliana, aina yoyote ile ya ambavyo wameeleza na ambavyo tunategemea watafanya hivyo. Mawakala wetu saa 12 watakuwa vituoni kesho. Kila kituo tumewapisha mawakala wote na watakuwa saa 12 kwa ajili ya kwenda kusimamia kura za mgombea wetu na chama chetu, na tuna uhakika zitakuwa ni nyingi kuliko chama kingine chochote cha siasa. Hatutegemei wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenye vituo wakalete bugudha yoyote kwa mawakala wetu, na hatutalivumilia, na tunatoa alert. We are very serious on this. Kumbukeni kuna kadhia nyingi zimewahi kutokea na watu wamekufa kwa sababu ya viapo hivi. Kama huyu mkurugenzi na yeye anataka afanye hivyo na tume yake ya uchaguzi na kiamia na tume nzima ya uchaguzi taifa, tunawaambia kwamba ndio makubaliano yetu, isije ikatokea wakafanya tofauti, hatutakuwa tayari. Its better to die. Na tukaenda beyond kuandika barua kwa tume ya maadili ya uchaguzi katika jimbo la Monduli na nakala tume ya maadili ya taifa kuweza kueleza masikitiko yetu, lakini pia kueleza namna ambavyo kanuni hizi zimeweza kukiukwa kwa Waziri Lukuvi kuja kufanya shughuli za kiserikali kwa mujibu wa kanuni ambayo nimeitaja sehemu ya 3(3) A, A, B na C inaeleza kwamba yasiyopaswa kufanywa na watendaji wa serikali wakati wa kampeni. Lukuvi amekuja kuanza kuahidi kuna matatizo ya migogoro ya ardhi, na kama wataichagua CCM na mgombea wake wataweza kuhakikisha wanatatua migogoro iliyopo, kwamba wanawahadaa ama wanawashawishi wananchi waweze kumchagua mgombea wao ili migogoro iliyopo ya ardhi katika maeneo mbalimbali, kwa kwenda Lepruko, amekwenda Sepeko, amekwenda maeneo mengi sana, Mfereji, ameweza kwenda kuwashawishi wananchi kwamba baada ya muda fulani atarudi kuja kutekeleza kile ambacho anaamini ni kutatua mgogoro, wakati ni kipindi cha uchaguzi na kanuni za uchaguzi 2015 zimekataza. Isitoshe pia akawepo pia naibu waziri wa maji Aweso, ambaye na yeye alihutubia mkutano katika uchaguzi huu huu wa hapa Monduli, na yeye akaja kanadi akasema serikali italeta 1.2 billion kwa ajili ya kutatua tatizo la maji Monduli, na kama wananchi wa Monduli watamchagua Kalanga au iweze kuwa rahisi kwenda kusimamia utekelezaji wa fedha hizo. Ni ukiukaji wa maadili ya uchaguzi wa rais, ubunge ya mwaka 2015. Na hili pia ni moja ya jambo ambalo kanuni hii imekataza, yasiyotakiwa kufanywa na watendaji wa serikali. Na sio hayo, alikuwepo Ole Nasha pia naibu waziri. Tatizo sio mawaziri kuja kufanya kampeni, lakini kutumia ziara za kiserikali kufanya kampeni. Sasa sisi Chadema, ni waziri gani amekuja upande wetu au kuhudhuria mikutano yetu na kuweza kuahidi haya? Kwa sababu hata gazeti la Mwananchi liliweza kuripoti ya Aweso ya 1.2 billion.
Yasiyotakiwa kufanywa na watendaji wa serikali. A. Mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasichanganye ziara za kikazi na shughuli za kiuchaguzi, na wasitumie vyombo au watendaji wa serikali katika shughuli za uchaguzi kwa manufaa yao. Na hiki ndicho kinachofanyika. Cha pili, kuanzia kipindi cha kampeni za uchaguzi mpaka kutangazwa kwa matokeo, mawaziri, watendaji na mamlaka zingine za serikali hazitakiwi Roman 1, moja, kutangaza katika vyombo vya habari au kwa namna yoyote misaada au ahadi ya aina yoyote ile. Na hiki kimefanyika na Lukuvi, na hiki kimefanyika na Aweso, na hiki kimefanyika na Olenasha na wengine wengi tu. Ya pili yake, kutoa ahadi za shughuli za maendeleo ya jamii, kwa mfano kujenga barabara, kusambaza maji na mambo mengine kama hayo. Wameyafanya hawa watu, hawa mawaziri wa serikali hii. Na tulitegemea tume ituite. Toka tumeandika barua yetu tarehe 13 mpaka leo yamesalia masaa si zaidi ya 12. Sasa sijui tutaitwa baada ya uchaguzi. Kwa uchaguzi ukiisha ndio kamati ya maadili itatuita. Iko kimya. They are just busy na hatuelewi nini kinachoendelea. Kwa kwenye hili tunataka Watanzania wajue kwamba moja ya dosari kubwa, na tayari serikali imeshaongeza doa kwenye uchaguzi katika jimbo la Monduli, ni kutumika kwa vyombo vya umma na mawaziri katika kukiuka kanuni na taratibu za uchaguzi.